بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rajab mwaka 1440، katika darsa kitabu wa Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية لفضيلة شيخنا أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita babu an-na'at, na leo biidhnillahi ta'ala tuanza babu al-'atfi. قال رحمه الله تعالى: باب العطف. وحروف العطف 10، وهي الواو والفاء وثم وأو وأم وإما وبل ولا ولكن وحتى في بعض المواضع. فإن عطفت على مرفوع رفعت، أو على منصوب نصبت، أو على مخفوض خفضت، أو على مجزوم جزمت. تقول: قام زيد وعمر، ورأيت زيدا وعمرا، ومررت بزيد وعمر، وزيد لم يقم ولم يقعد. قال رحمه الله تعالى: باب العطف. قال في التعليقات: المراد به هنا عطف النسق. عطف inayokusudiwa hapa ni atf inayojulikana kama atf an-nasaq. Nini maana ya atf an-nasaq? Qala: wa huwa at-tabi'u alladhi yatawassatu bainahu wa baina matbu'ihi ahadu hurufi al-atf al-atiya. Jambo la kwanza ni at-tabi', na sote tufahamu hukumu ya at-tabi', kinachofuata. Alladhi yatawassatu bainahu wa baina matbu'ihi, bimaana katikati yake na kile kinachofuatwa. Ahadu hurufi al-atfi al-atiya, mojawapo katika hurufu al-atf ambazo tutazitaja hapo. Akasema wa imma, na sawa sawa iwe nini? Wa amma. Kwa utaandika kando hapo as-sawabu wa amma. Wa amma atfu al-bayan ولم يذكره المصنف. Na kuna aina ya pili ya atf inayojulikana kama atfu al-bayan, na musannif hapa hakuitaja. فهو التابع الجامد الموضح لمتبوعه في المعارف المخصص له في النكرات. عطف aina ya pili yajulikana kama atfu albayan, na hapa hakuitaja المصنف rahimahullah. Taarifu yake huwa tabi'u. Kwa hivyo hii ni sawa sawa katika neno hili na nini? Atfu an-nasaq. Huwa tabi'u aljamidu. Kwa sasa tusiingie katika kuizungumzia aljamid, Itakuja biidhnillah taala katika vitabu vya mbele ya hiki. Injua ni at-tabi'u al-jamid. Cha kufahamu ni inayofuata, almuwaddihu limatbu'ihi fil ma'arifi, inayoweka wazi matbu'u yake katika al-ma'arif. Almukhassis lahu fi an-nakirat, na katika nakira yakhusisha. Hii atf albayan. Tuchukulie huu mfano aliotoa hapa ili tuelewe kinachozungumzwa hapa. Nahu jaa zaidun abuka. Na wengine katika waliosherehesha hii risala wasema kuwa almusannif rahimahullah hakutaja atfu albayan kwa sababu atfu albayan ni akhul badal, yani kwa mambo mingi imefanana na nini na badal, mpaka wakati mwingine katika i'rab mtu aweza kusema ni atf bayan kile kile kitu ambacho mtu aweza kuita nini albadal, na ndio maana hakutaja hapa atf albayan. Jaa zaidun abuka. Zaidun ni nakira ama ni maarifa? Naam, maarifa. Tayib, kwa mfano ukimwambia mtoto ambaye babake aitwa Zaid, jaa Zaidun, hawezi kujua kama ni babake, ajua ni babake. Lakini ukimwambia jaa Zaidun abuka, alan wadhahta akthar, sio kuwa eti hajulikani, hajulikana, lakini sasa umeweka wazi zaidi. Na ndio hapa akasema almuwaddihu limatbu'i fil ma'arifi, ni maarifa, lakini ikaja hii atfu albayan. Kwa hivyo abuka hapa itakuwa nini? Atfu albayan, na kadhalika inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa badal. Na ndio maana kama tulivyotaja kutaja atfu albayan. Kwa hivyo atfu albayan ikija katika almaarif kazi yake nini? At-tawdih, kuweka wazi. Jaa Zaidun abuka. Almukhassis lahu fi an-nakirat, ikija kwenye nakirat yakhusisha. الموضح لمتبوعه في المعارف المخصص له في النكرات، المخصص له في النكرات. Kwa mfano hadha khatamun hadidun. طيب، khatamun ni nakira au ni maarifa? Nakira. Tumejuaje kama nakira? Sema khatamun. Kwa nini nakira? Naam. Naam. Kwa nini ni nakira? Naam. يقبل دخول الألف واللام. الخاتم sio? Naam, barakallahu fik. Yakubali kuingia alif wal lam. Kadhalika ni ismu shai' lihadha aljins, kila ambacho chaitwa pete ni khatam. Hiyo ni pete ya dhahabu, hiyo ni pete ya fedha, hiyo ni pete ya chuma, yote itwa nini? Pete, khatam. Lakini ukisema hadha khatamun hadidun, je, nikisema hadidun, hadha khatamun hadidun, ishakuwa maarifa? Je, imekuwa maarifa ama bado ni nakira? Ni maarifa. Akhu wasema ishakuwa maarifa. Mwingine? Naam. Hapa asema المخصص له في النكرات. Takhsis sio taarif. Takhsis ni kama waondoa ile shuyuu, kuenea kwa ile lafdhi, waifunga kidogo, itakuwa pete zote za chuma zaingia hapa, ya Ali, ya Amr, ya Zaid, Zao zote maadamu ni ya chuma ingia kwenye nini? Khatamun hadidun. Kwa hivyo hapa kinachotoka ni za dhahabu, za fidha, za almasi, zitabakia za chuma peke yake. Lakini haijamaanisha kuwa ni maarifa, la, bado ni nakira, lakini umehusisha katika zile pete ya chuma. Tuelewana sio? Na ndio maana haya maneno huwa tabi'u aljamidu almuwaddihu limatbu'ihi fi alma'arif almukhassisu lahu fi an-nakirat. Kwa hivyo hapa tupata faida gani katika kusema khatamun hadidun? Ni at-takhsis, kuwa inayokusudiwa hapa ni pete ya nini? Ya chuma, lakini si pete fulani ya chuma, pete yoyote ya chuma. Tumeelewana hapa? Tayeb. Kwa tumeona tofauti baina atfu nasaq na atfu albayan, sio? Aya. Qala wa hurufu al-atfi 10. Hurufu al-atfi 10. Qala fi at-ta'liqat as-sahih annaha 9. قول صحيح ni kuwa hurufu al-atf ni ngapi? Ni 9. Biisqati imma, kwa kuiangusha imma, fa innaha ghairu atifa ala sahih, sio atifa ala sahih. Na hili jambo tutakuja kulizungumzia tutakapofikia katika imma, sawa. Na kauli hii ya musannif si peke yake, wako ulama wa nahwu walikwenda katika kauli hii, lakini usawa ni kuwa ni 9 wala sio 10. Qala wa hurufu al-atfi 10, tumeelewa hapo. Wa hiya, wacha tuchukue hata kama ni moja na tusimamia hapo. Alwaw. Qala fi ta'liqat wa hiya tufidu at-tashrika fi al-hukmi min ghairi tartib wala ma'iyatin. وهي تفيد التشريك في الحكم الإعرابي. Yatupa faida kuwa kile kilichokuwa kabla ya wao na baada ya wao vimeshirikiana katika i'rabi yake, kadhalika katika hukumu yake. Kwa mfano nahu jaa zaidun wa amrun, jaa zaidun wa amrun, hukumu gani hapa tumhukumia Zaid? Kwa yeye amefanya nini? Amekuja, sio jaa. Kadhalika hukumu hii pia ndio anahukumiwa nao nani? Amr, sio? Kwa hivyo hao wawili wameshirikiana katika hukumu. Lakini pengine niulize, nani ankuja mbele hapa? Zaid ama Amr? Jaa Zaidun wa Amrun, nani amekuja mbele? Nani atatuambia huyu ndo ankuja mbele na huyu ankuja baada yake, ama wankuja pamoja? Msemaje? Nani ankuja mbele? Zaid ankuja mbele, ankuja pamoja na Amr. Jaa Zaid wa Amr, wankuja pamoja wawili hivi, ndio inavyodhihiri kweli. Kuna mmoja ankuja mbele ya mwenzake, sio? Hapa kuna ihtimali ya mambo matatu, thalathat umur. Al-amru al-awwal at-tartib. Kuna ihtimali ya kuwa Zaid amekuja kisha nani? Amr. Hii ni ihtimali, lakini hatuwezi kukata. Kwa mfano mtu akauliza, je, Zaid na Amr walikuja katika mkusanyiko fulani? Alikuja bwana mmoja, naam, jaa Zaid wa Amr, wamekuja Zaid na Amr. Je, hapo atamaanisha mmoja amemtangulia mwenzake? Hajamaanisha hivyo, amemaanisha wote wawili wamefanya nini? Wamefika katika mkusanyiko kama ule. Kwa hivyo hii ni ihtimali, yawezekana kuwe na utaratibu, at-tartib, mmoja baada ya mwingine. Kadhalika kuna ihtimali ya adamu tartibi, kuna ihtimali kuwa ni adamu tartib kama hii nilivyoeleza mfano.
Na tatu kuna ihtimali ya al-ma'iyya, kuwa wamekuja pamoja. Kwa hiyo kwa kuwa ihtimali ni hizi zote tatu, hatuwezi kukata kwa moja. Basi hapa ndio sema tubakishe tu hukumu yao ni moja, min ghairi tartibin wala ma'iyya. Hukumu yao ni ile ile moja kwa wote wawili wamekuja. Nani amekuja mbele Allahu a'lam, mpaka ije habari kutoka nje. Kwa mfano, ayuha alladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Je, hapa ni utaratibu ama si utaratibu? Sema ni utaratibu. Tuanza hapa tumalizia hapa. Tumejuaje? Kwa ajili ya wao? La, tumejua kwa sunna ya Mtume sallam ya vitendo. Alipotawadha ametawadha hivyo, ndio maana tukaelewa kumbe hapa ni utaratibu. Lakini kama si hivyo tusingejua. Mfahamiana nafikiri. Naam. Kwa hivyo tuona hapa kuwa tufidu tashrik fi al-hukm, naam, min ghairi tartibin wala ma'iyya. Hakuna utaratibu hapa kuwa huyu amekuja kisha ndio huyu, wala ma'iyya, wala hakuna kuja kwa pamoja, hadha maa hadha, la. Kwa hivyo faida tunayopata mmoja tu, alishtirak fi madha, fi alhukm, katika hukmu. Jaa Zaidun wa Amrun, hukmu ya kuja imemwangukia nani? Zaid na nani? Na Amr. Si imeeleweka hapa? Kwa kusema alwaw tufidu at-tashrika fi al-hukmi min ghairi tartibin wala ma'iyya, nahu jaa Zaidun wa Amrun. Sawa jamani. Na ili tupe faida ya tartib lazima kuje na adilla kharijiyya, dalili za kutoka nje za kutuonyesha kuwa hapa nini ni utaratibu hii, alafu ndio hii. Lakini wao wenyewe peke yake haitupi faida ya nini? Haitupi faida ya at-tartib wala haitupi faida ya nini? Ya ma'iyya. Umeeleweka? Tayib, inshallah tutasimamia hapa biidhnillah. Mwanzo tukashike hayo, kisha mengine inshallah biidhnillah tutakuja kuyazungumzia katika vikao vinavyokuja. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.